Kwa hiyo Bwana anaendelea kutukamilisha, anaendelea kutusogeza ili tufike kwenye lengo, ili tufike kwenye kipimo chake, ili tufike pale alipotukusudia. Amina. Kusudi la Mungu ni hilo. Ninapojiona leo niko hai, nijue kwamba kuna mahali ambapo Bwana anataka anifikishe. Kuna mahali ambapo Bwana anataka nisogee. Labda bado sijafika kwenye kile kipimo, na yeye sifa yake hapendi hata mmoja apotee. Anataka wote tuifikirie toba, wote tufike mahali ambapo amepakusudia. Kama amekusudia twende mbinguni, amekusudia tufikie kwenye ufalme wake, amekusudia tuende tukakae mahali ambapo amekwenda kuandaa hayo makao ili tuwe salama. Amina. Lakini sasa tuko kwenye ulimwengu ambao na mwovu naye yupo, na yeye naye anavuta tuende kwake. Hataki tuende kwa Kristo, hataki tukae kwa Bwana kwa kutulia ili tuweze kufika tunakotakiwa kwenda. Na yeye anarudisha mtu nyuma, analeta mawazo mabaya, anafanya haya na yale, anahakikisha kwamba na yeye kile ambacho anataka anakipata. Lakini tunaye Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu asiyeshindwa. Kama tukitaka hatuwezi kushindwa. Amina. Basi ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema, ujaposimamishwa usigeuke nyuma. Ujaposimamishwa usigeuke nyuma. Mara nyingi tunasimamishwa na Bwana, lakini tunajikuta tunageuka nyuma. Tunakumbuka kitu fulani, kumbuka maisha ya nyuma. Lakini asubuhi ya leo anatukumbusha kwamba pale ninapokuwa nimekusimamisha mwanangu, usigeuke nyuma, usirudi kule ambako ulikuwa, nilikokutoa. Ulikuwa uko chini, nikakuinua kutoka chini kuja juu. Ulikuwa mgonjwa, nikakuponya. Ulikuwa huna kazi, nikakupa kazi. Ulikuwa huna biashara, nikakuinua kweli kwenye biashara, lakini ukageuka nyuma. Kugeuka nyuma kuna maana nyingi tu, sio maana moja. Kwa mimi naona ninakwenda, lakini kuna mahali nimegeuka nyuma. Basi tutasoma waraka wa pili wa Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa 20, lakini mwendo ni ule ule kusoma mwenyewe. Amina. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa 20 tutasoma mpaka mstari wa 22. Tumefika wote au kuna mwingine bado hajafika? Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 22. Tumefika? Nitasoma. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi Kugaagaa matopeni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaona kwenye hayo maandiko jinsi ambavyo tunaelekezwa. Mtu amekwisha kutolewa mahali pabaya. Nilikuja kwa Yesu nalia, nina magonjwa. Nimekuja kwa Yesu ndoa imeharibika. Nimekuja kwa Yesu sijui nimefukuzwa kazi, mambo mbalimbali. Maana wengi tumekuja kwa Yesu kwa sababu hatujaja tu kwamba mimi nimekuja tu Yesu kukuabudu. Kuna mahali tulikuwa tumekwama tukaja, si ndivyo? Au wewe mwenzangu ulikuja tu, yani umesikia tu kuja kumwabudu Bwana. Lakini kama wapo ni wachache, lakini wengi mizimu imeniinukia, mapepo, sijui majini yamefanyaje, kazini hapaeleweki, biashara sielewi, ndoa ndio kabisa. Nikakimbilia kwa Yesu. Yesu akaja akatengeneza mambo yakakaa sawa sawa. Baada ya hapo nikaona mambo kumbe yamekaa sawa, nirudi tena, niende nikatembee bila hofu, nirudi tena. Ndio huyo nguruwe kaoshwa akawa msafi kabisa. Baada ya kuoshwa akawa msafi, akarudi tena kugaagaa matopeni. Ndio mimi au wewe? Nimesamehewa dhambi, Yesu akanitengeneza, akanifanya kuwa mtu fulani kwenye ufalme wake, akanipa na majukumu ya kufanya, lakini badala ya kufanya yale majukumu nimerudi tena. Kwa lugha yetu nyepesi hapa tunasema nimerudi tena duniani. Lakini mwingine anaweza akauliza, kwani zamani nilikuwa wapi? Lakini tunaposema duniani tunaelewa sisi ambao ndio lugha yetu, tunajua kabisa duniani ni kwenye changanyikeni, kule kuna kila namna mtu anaishi anavyotaka. Lakini tukishakuwa humu ndani tunaishi kama Kristo anavyotaka, si ndio? Nikija kwa Kristo siwezi tena nikaishi kama ninavyotaka mimi, siwezi nikaenenda kama ninavyotaka mimi, lazima nitaenenda kama anavyotaka yeye. Lakini kule kila mtu anaishi anavyotaka. Mwingine anaishi hataki ushirika na jirani, yeye peke yake. Hawezi kwenda kwa jirani wala hataki kushirikiana na mtu. Ndio maana hapo ndio huwa yanatokea mambo ya mtu anapigwa faini, kafiwa lakini anapigwa faini kwamba wewe sio mwenzetu. Ni maisha yake, ameamua kuishi vile. Lakini hawa wananzengo ili waende naye sawa, ni lazima 50 mtoto ndio waendelee na mambo yanayoendelea pale. Vinginevyo unaweza ukaachwa wewe na mzigo ulionao. Mtu kajaa kitandani, unampeleka wapi peke yako? Inabidi ujipige pige ufanye kitu ili wale wananzengo washawishike sasa kukusaidia. Kwa sisi huku tunaishi tunasema wananzengo, wanamtaa wakusaidia. Lakini kwa Yesu yeye ndio anataka kwamba mimi nataka muishi kama ninavyotaka mimi, sio mtu aamue yeye vile ambavyo anataka ndio aishi. Hapana. Kwa hiyo tunapokuja kwake huku, nitakuja kama nilivyo. Akishanitengeneza sasa, ameniponya, anaanza kunifundisha, mwanangu, huku tunaishi hivi. Anaanza kueleza sasa namna ambavyo yeye anataka tuishi. Si nimekuosha mwanangu, usirudi tena kwenye hayo matope. Si ulikula hicho chakula. Tunamzungumzia mbwa sasa. Mbwa amearudia matapiko yake mwenyewe. Mbwa amekula akashiba, anatapika. Baada ya kutapika anarudi tena, anakumbuka kuna mahali niliacha hazina, anairudia, anakwenda anakula. Akimaliza kula anaendelea na maisha mengine. Lakini kwa Yesu sio hivyo. Yaani nikienda tu kinyume Na yeye niko nje, hanitambui tena, lakini kwa kuwa yeye ni Mungu wetu, yeye alikwenda msalabani kwa ajili yetu, ana nafasi nyingine. Amina. Nimekula hayo matapishi, nimegaagaa matopeni, lakini nikakumbuka kwamba mbona haya mambo ya zamani yananirudia tena? Inawezekana vile alivyoniambia mwanangu, sasa hivi uongo tena? Hapana. Mwanangu uzinzi tena? Hapana. Mwanangu wizi tena? Hapana. Mwanangu fanya moja mbili tatu. Amenipa namna ya kuishi na yeye. Nikakumbuka nikasema hapana, hapa itakuwa kuna mahali sijaenda sawa sawa, ndio maana mambo yamekuwa hivi. Narudi mwambia Baba, nimerudi tena mtoto, naanza kujieleza, nimerudi tena. Lakini sasa yeye anachotaka uende bila maelezo kwamba nilirudia matapishi kwa sababu fulani. Yeye anataka tu kamwambie Baba, nimekukosea kwa sababu hivi. Nilikuwa tu sio mtii, niliacha tu kukutii kwa sababu hakuna sababu ambayo yeye itamshawishi kusema kweli mwanangu amefanya hivi kwa sababu hii. Hapana. Kama nilikuwa mgonjwa ameniponya, nimezunguka kote ambako nilipajua mimi sikupona, lakini yeye akaniponya, akanipa na mwelekeo wa namna gani niishi pamoja na yeye. Kubaki kule wakati ule nilikuwa nina sababu, ninaumwa, ndio maana nikaenda kwa mganga. Sasa nimepona, hakuniponya mganga, ameniponya yeye. Alafu tena namwambia Baba, nilipoumwa mguu nikaenda kwa mganga. Kwa nini nisikumbuke kwamba wakati nilikuwa ninaumwa tumbo nimelitembeza huku na huku, wanapima vipimo vyote, hakuna ugonjwa, nikaja kwake akaniponya. Sasa huu mguu inakuwaje nisirudi tu kwake kwamba Bwana, mguu huu, hebu tazama, ninaumwa, naomba uniponye. Na nikaenda tu kwa mganga. Sasa hapo nikirudi kwenye toba naanza kumwambia Baba, naomba unisamehe kwa kuwa ilikuwaje, sababu gani nitampa? Nitasema sababu gani? Labda tusaidiane. Hivi nitakuwa na sababu pale ya kumwambia kwamba nilienda tu kwa mganga kwa sababu ulishindwa kuniponya. Ili ipo kweli? Anakuwa alishindwa kuniponya au sikutaka tu aniponye? Sikutaka kwamba yeye tena ahusike kwenye huo mguu, ahusike kwenye hicho kichwa ambacho kinaniuma. Nimekosa amani. Amani yangu naenda kuitafuta kwa mganga. Amani yangu ninakwenda kuitafuta kwa mashosti. Kweli? Nimeacha amani yake ambayo ni ya kudumu na kwenda kwa shosti kwa sababu kuna kitu fulani tu kimeingia hapo. Badala nimwambie tu Bwana nisaidie tena, mbona sina amani? Amani yangu imekuwaje? Mbona imetoweka? Kuna shida gani? Baba, hata sijui shida nilionayo, lakini sina amani. Naomba Baba unisaidie amani yangu irudi. Lakini ili nipate amani na kanisani siji. Sasa amani hiyo utaenda kuitoa wapi? Kanisani siendi. Kwa nani ambaye tulikuwa tunashirikiana naye kwa habari za kiungu siendi tena. Yaani naanza kushikamana na watu wengine ambao wataniambia mimi natoka mwanzo nilikwambia habari za kuokoka nini, wewe achana na hayo mambo. Unakuwa kuwaje unaendeshwa endeshwa, sijui hiki hamna. Ona sasa hivi hata viwanja hatuendi. Na mimi kwa kuwa sijamwambia Bwana husika tena kwenye shida nilionayo, naanza kusema lakini ni kweli. Kwanza mimi naona hata ule ugonjwa wa kwanza wala sio Yesu aliyekuponya. Hivi wewe unaamini kweli alikuwa ni yeye? Hamna, hakuwa yeye. Ila lakini kweli. Hivi kweli kabisa alikuwa ni Yesu. Hivi Yesu waga anaponya? Kwanza sijawahi hata kumuona. Kwanza hata simjui, huwa namsikia tu. Naanza kushawishika, ni nguruwe yule anarudi kugaagaa matopeni.
Ni mbwa huyo anarudi kwenye matapiko yake. Bwana, tulipokuwa tunaenda viwanja, siku hizi ndio unavaa kama mzee. Tazama, kila nguo nyingine ni nguo ya kisasa na kilemba la nini? Yaani mpaka na kitambaa kichwani, kwani la nini? Siwache tu. Juzi tu hapa nilikuwa naambiwa, ehe, yaani sasa ulikuwa unafaa hivyo, unakuwa sasa unaenda kwa kanisani bila hilo likitambaa, lakini siku hizi nimekuona kila siku na likitambaa, sijui la nini. Juzi tu ndani ya wiki hii hii nimeambiwa, na mimi nikamwambia hivi ndivyo Yesu anavyotaka niende na kitambaa kichwani, nifunike kichwa ili aweze kunihudumia sawa sawa. Amin. Lakini hapo ningesema kumbe nikiwa sina kilemba napendeza. Sasa watasema kanisani mpaka watachoka, lakini kilemba sikiache na nisivai tena. Hapo tayari naanza kuishi mwenyewe kama ninavyotaka mimi, na Yesu atakuwa mbali na mimi. Si ameshaniambia wakati ule hatujui. Tulikuwa tunaenda, kila mtu anakuja anavyoona kwamba nywele zangu leo ziangalie kaskazini, zinaangalia, ziangalie kusini, zinaangalia, ziangalie chini, zinaangalia, zisimame tu hivi, zinasimama, na hamna anayekuuliza. Lakini sasa hivi wewe ambaye upo kwa muda sasa, itabidi tukuulize, mwenzangu, au umekuwa ngosha siku hizi? Au siku hizi imekuwaje? Lakini kama tunaenda sawasawa na Bwana anavyotaka, ametusimamisha. Hebu tusimame sasa kama ambavyo yeye anataka, tusigeuke nyuma. Yoshua anaambiwa aende, asiangalie kushoto wala kulia, aende sawasawa na alivyoagizwa na Musa mtumishi wa Bwana. Niende sawasawa nilivyoagizwa na Nabii Baraka mtumishi wa Bwana, nilivyoagizwa na Askofu Veronica mtumishi wa Bwana. Niende vile, nisiende kama anavyotaka mtu mwingine ambaye anataka kunipoteza. Kama ananielekeza sawasawa na nilivyoelekezwa na Bwana kupitia watumishi wake, basi nitembee vile. Lakini kama nitasikiliza mashauri mengine, nitakuwa nimeenda kinyume. Lakini sasa hilo ndo limekuwa kubwa zaidi, sijui ni kwa nini. Hata kama kwenye kilemba yaani hicho kimekuwa chukizo kwa wengi. Yaani mtu anaona hamna jamaa. Mtoto anang'ang'ana, tumeshaambiwa kabisa hizi nywele hazitufai sasa hivi, hizi za kuungaunga, lakini mtu anazitaka tu. Ina maana yani uko tayari kama ni kwenda kuzimu niende tu, si ndio? Yaani nimesaini kwamba naenda tu, kwa sababu nikiangalia kama hizo nywele tumezisuka nyakati zile tukazikimbilia kweli. Lakini ndugu yangu, nikikuuliza au mimi nikijiuliza, tulipata nini? Kuna kitu ambacho tuna kumbukumbu nacho kwamba hiki kilitokana na zile nywele. Kuna kitu Au tulipoenda kwa waganga, una kumbukumbu gani kwamba yani kwa kweli nilipoenda kwa mganga nina hiki hapa, nini ambacho ninacho mimi? Mimi sina. Tena kwanza mimi sijui hata nilikuwaje. Yaani mtu anakuambia ukienda kwa mganga, anakuambia yani anakuambia mambo yako yote, yani ulivyokwama, sijui nini, yani anakuambia kweli. Lakini mimi nilikuwa sijawahi hata siku hii. Yaani nikienda hakuna, yani anakuambia mengine tofauti na ulioendea. Kuna mganga mwingine akanikasirikiaga tu ghafla, nikakimbizwa na mganga. Yaani jamani, alinifukuza vibaya, nikaumia. Lakini sasa nafanyaje? Bado neema ya Mungu haijaniijilia. Nikasema jamani, wewe kila siku tu unarudi, ukija sijafanikiwa, ukija sijui hivi na hivi, toka hapa haraka sana. Ameshakula pesa zangu yeye, jamani. Hapo tu Mwanza Kilimahewa nikakimbizwa kwenda kababa ka Kiislamu, kaganga fulani, sijui kanapiga piga hesabu, lakini kanatumia kalkuleta. Ila nilikuwa kanajiuliza, hizi hesabu za maisha yangu yameingia kwenye kalkuleta lini?
Kalkuleta inahusika nini na maisha yangu? Nikawa najiuliza. Kana piga piga hapo mahesabu, kana utakimaliza kana kwambie. Kumbe hapana lolote. Na kukimbizwa kukahusika. Nikatoka kukimbia siwezi, yani nimeloa mwili mzima siwezi. Yani nikasema Mungu wangu, yamenikuta hapa. Bado kwa baba Asia akala kuku wangu. Jamani. Wanahimizana kumnyonyoa kuku na mimi nipo. Sasa huko niliacha hazina gani mpaka niikumbuke nirudi kule? Si afadhali hata kama ninaanguka na kuinuka. Yesu mwenyewe kwenye msalaba alianguka na kuinuka, na msalaba lake analo ili mimi niokolewe. Anaanguka, anainuka, anaanguka, anainuka kwa ajili yangu. Sasa sina mimi nianguke niinuke, lakini nitasimama tena. Si ndivyo anavyosema? Niangukapo leo, lakini nitasimama tena. Nimeshindwa leo, labda kuna mahali Mungu ananifundisha kitu. Mimi nikaona sasa yameisha maisha, bora tena nikarudi kule. Nimpelekea tena baba Asia akale kuku, wakati baba tu sijawahi kumnunulia ataka kipande ka samaki akala supu, sijawahi. Leo tena baba Asia arudi kula kuku wangu, au niende nikafukuzwa tena na yule. Lakini nikitoka na tafakari kwa sasa, huyu baba mpaka unaabuduje sasa? Mbona nakuoshana oshana madawa na yaani unatafakari, lakini unaenda, sio unaacha kwenda, unaenda. Lakini unajiuliza, mambo yakoje? Kumbe wakati mwingine ndio Roho Mtakatifu anaongea ndani, anauliza maswali. Sasa wewe mbona unamtegemea huyu wakati na yeye ona jinsi alivyo? Ndio maana katika kwenda kwenda yeye naye yumo tu, anakuwa anakuuliza maswali ndani, unakuwa unajiuliza kwamba ni mimi, kumbe ni Roho Mtakatifu anaongea ndani, anaugua. Nasema huyu mtu mbona hivi? Mbona mimi nipo? Kwa nini anisikii tu mimi? Hayo ni ya kale. Sasa nimeshatoka huko, nimekuja kwa Bwana, bado narudi kule nini? Jamani, mambo ni magumu. Nguruwe amerudi matopeni, mbwa amekula matapiko yake. Lakini natakiwa kumbe nikishasimamishwa na Bwana amenitoa pale ambapo nilikuwa nimekaa. Mimi nilikaaga chini ya mti nalia, natamani kumwabudu Mungu, lakini nikamwabudu wapi? Yaani hicho kipindi sasa ndio kilikuwa cha kusema kumbe hata Mungu hakuna. Hicho kipindi nilichokipitia. Lakini nilikuwa nawaza tu, jamani, mimi niende nikamwabudu Mungu wapi? Niko karibu na kanisa fulani, naliangalia, nasema sisi moja nije niingie tu nikatulie, yaani nikifika tu nikae alafu nitulie. Alafu sitaki mtu aniambie tena habari za wewe sijui uwe nani. Nimwabudu tu Mungu. Nasikia moyo wa ibada ndani, taa ya Mungu bado inawaka ndani, lakini naenda kuiwashia wapi ili iangaze? Sina mahali. Nimekaa chini ya mti kwenye mgunga, shahidi, lakini tulikaa. Sasa hivi naona kuna nyumba. Amina. Naweza niingie tu hapo mara moja tu nikatulie. Lakini Bwana akasema, mwanangu tulia, na hapo ni pa kwangu, ila kuna mahali nakupeleka. Nikapata mtu akaniongoza huyo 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 mpaka nikafika ushuhuda. Amina. Nikasema kumbe kuna mahali pa kuyashuhudia matendo ya Mungu. Kumbe bado tu kuna mahali pa kumwabudu Bwana. Nikaanza kumwabudu Bwana. Nikaendelea, nikaendelea. Afadhali hata wewe umekuja umetukuta hapa. Mimi nilikuwa nakaa sebuleni, kapeti tu hivi, lakini amani kwa siwezi hata kuielezea. Kweli yani hapo nilijua Mungu yupo. Yaani wakati mwingine unaweza ukatia mashaka mashaka. Mwingine akifika sehemu kama hiyo anasema mbona mimi nilikuwa nimezoea mahali fulani. Lakini mimi nilipofika namna palivyokuwa, yani ukiniuliza ilikuwa imefurika, inamwagika, imenizunguka. Yaani nasikia raha tu kuwepo pale. Bwana umekuja tu umekuta na viti vyote hivi, lakini hivi vyeupe vimenunuliwa, nipo na viona. Mahali ambapo kwa hali ya kawaida ni mahali duni, mwezi ukakaa sasa hivi hapa kweli jamani? Jamani hapa kweli nikae au nikimbie? Maana nimeshatoka sehemu Kulikuwa tunakuwa watu wengi. Sasa kumbe wakati mwingine Mungu anaweza akakukimbiza kimbiza huko, wakati mwingine kukutoa kwa usalama, uwezi ukatoka sehemu. Akitaka kukusimamisha mahali, alafu akaja kwa kukubembeleza, mwanangu, unajua sasa nataka nikupeleke mahali fulani, yani hapa uondoke. Ushuhuda kabisa unitoe, ila tu haya Bwana, mimi natoa tu mfano, ila tu usinitoe ushuhuda, natoa tu mfano. Amina. Na Mungu anakuja kwa kukubembeleza, mwanangu, sasa hapa nataka nikutoe, yaani kuna mahali nataka nikupeleke. Kuna sehemu huwezi ukakubali. Unaamini uamini? Kuna mahali huwezi ukakubali Mungu akakutoa, akija tu yeye kama yeye kukwambia. Lakini wakati mwingine ndio maana Mungu anaanzisha saa nyingine mchaka mchaka ili ukimbie uende kule ambapo anataka uende. Amina. Kwa hiyo wakati mwingine sio, yani ndio maana tunatakiwa kutulia, kujiuliza, hivi hii dhoruba imekuja inataka nini? Nijue hii dhoruba inataka nini? Je, inataka niimarike kwenye eneo gani? Kumbe kuna dhoruba nyingine inakuja ili kukimbize uende kule ambako Bwana anataka uende. Alichokuwa amekuweka hapo umeshakikamilisha, anataka sasa uende. Lakini kwa kuambiwa tu hivi kwa maneno machache huwezi. Mtu kama Sauli hivi alikuwa ni wa kuambiwa tu, usiwaue wanafunzi wangu, mwanangu, nakupenda sana Sauli, usiwaue wanafunzi hawa ni wanangu. Hapana, yaani kwa namna hiyo asingeweza kugeuka. Lakini kupigwa ngwara na anaye kupiga humuoni. Hii mweleka chini, giza, yaani kila kitu, nuru kamwangaza, akashindwa hata kuona tena. Yaani hapo alikuwa anapigwa upofu ili akija kuona asije akakumbuka kuyarudia matapiko aliyoyaacha, na tunaona hakurudi. Amina. Kwa ile ngwara ilikuwa ina sababu yake, pigwa chini alafu nikusimamishe. Maana wakati wa kwanza ulisimamishwa na makuhani wale waliokuwa na kutuma ukawaue wanafunzi wao, lakini sasa nataka nikusimamishe mimi mwenyewe. Ndio maana hata alipopigwa ngwara anaulizwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Nani alimwambia kwamba Bwana huwa ana uwezo wa kumpiga mtu ngwara? Nani alimwambia? Lakini ile ngwara ilikuwa na utukufu, ndio maana akajua ni Bwana amempiga ngwara ti chini. Alafu akaanza kupewa maelekezo, nenda kafanye 1 2 3. Tunaona Sauli pale pale baada ya siku 2 3 anageuka. Yale maagizo ya makuhani akayaacha kabisa, akawa hayatembelei tena. Akawa anathibitisha huyu ndiye Kristo ambaye alikuwa anampinga, huyu ndiye mwana wa Mungu. Sasa inakuwaje sisi? Yaani rafiki tu mmoja hivi anakuja anakuzoa, anakupeleka tena kusikojulikana. Anakuwa anakushauri mambo mabaya. Mnaweza mkawa mko kanisani, lakini rafiki uliye naye anakuongoza sawasawa au anakupeleka mbali. Hatukatai kuwa na marafiki, tuwe nao, lakini msikilize hata mazungumzo yake yakoje. Labda umejaribu kumsaidia kwamba, lakini mwenzangu, haya mazungumzo tulionayo mbona hayampi Mungu utukufu? Kuna siku tutajikuta pabaya. Ah, Bwana nawe acha ushamba. Wewe mdada wa kileo. Kwani nimesema wa zamani? Wa kisasa ndio. Mungu amekusimamisha kwenye ndoa, kakupa mume wako hapo, au ni mume kapewa mke wake huyu hapo. Halafu rafiki anaanza kukwambia kwamba wewe utakuwaje mshamba hivyo na hili ni mkaka, kwanza limeshakuwa la kizamani. Hebu mwangalie alivyo mume wako. Hivyo ukimwangalia unamwona tu ni mzuri. Hani hamna. Yaani nikwambie sasa dada. Yaani hebu nenda ukaangalia angalia, ni mume ulipewa ukaapa naye kanisani, alafu anatokea mtu anaanza kukwambia hivi. Labda kweli Wakati kabla ya hicho kiapo ulikuwaga kule mnazunguka zunguka, kwa sababu kuna mtu aliambiwa, siku hizi mwenzangu naona umetulia kweli hata uzururu. Akasema mwenzangu nilikuwaga nazurura natafuta mume, sasa nilishampata, nimekaa nyumbani nimetulia. Unaona? Sasa na wewe umempata, alafu anapatikana mtu tena wa kuanza kukona hili kuna hili, tuwe tunaenda kule tunatembea tembea, Usikae tu na huyu mkaka, usikae tu huyu mwanamke, mwanamke huyu atakuharibu. Lakini ndugu yangu, tukishakuja kwa Yesu hatuna tena mambo kama hayo. Huyo huyo ambaye nimepewa ndio nimesimamishwa kwake, ili Bwana ajitwalie utukufu kutoka kwenye hiyo ndoa, si ndio? Lakini sasa mwingine anaanza kukudanganya. Ndugu yangu, wakaka waliokuwepo wakati ule sio hawa, wadada waliokuwepo wakati huo sio hawa wa sasa, Vinginevyo utajikuta unapotea. Ni afadhali nikasimama na yule aliyenisimamisha, atamfanya mke wangu kuwa mpya kila siku. Nitamuona ndio kama nimemuona leo, kwa sababu yupo aliyenisimamisha. Mme wangu utamuona ni mme ambaye kama ndio nimemuona leo. Amina. Lakini sasa wakati mwingine utaanza kuingiziwa mawazo ambayo unaanza kumuona mme wako ni wa kizamani, sio gari hilo. Magari ndio yanahangaisha, simu ndio zinahangaisha, nyumba ndio zinahangaisha. Nyumba zilizojengwa miaka ya 80 sasa hivi hazina thamani, kwa watu wanaziona za kizamani. Sasa hivi ni mpaka bati likaribie kugusa anga, ndio sijui kugusa mbingu, ndio unaona limejenga nyumba. Bati limekwenda juu kweli, mbao za kutosha, mabati ya kutosha. Lakini sio mme huyo huyo uliye naye. Wewe kaa naye vizuri, mtengeneze katika Bwana, atakuwa mzuri siku zote. Amina. Lakini kweli jamani, watu wanapoambiana, ehe, mwenzangu nilipoenda showroom ya magari nimekutaje? Ah, kuna magari mapya, kuna new model. Na mke unataka upate mwingine new model wapi? Mume upate new model wapi? Huyo huyo ambaye unamuona ni old fashion, kaa naye, mtengeneze, atakuwa mpya. Amina. Yaani kweli kabisa mtu anataka inakuwa na mwanadamu naye afananishwe na gari, afananishwe na simu. Niambie kwenye maduka ya simu. We sasa hivi yani ni simu fulani. Sasa hivi simu fulani hazina soko. Sasa hivi ukienda kule unakuta Infinix ndio inatamba. Sijui nini ile. Samsung ndio inatamba. Haya mengine hamna kitu. Na mwingine mdada sasa wa kileo anakuwa na simu yake Tecno, anakuwa anaificha ficha wasiione kwamba ni ya kizamani. Hiyo hiyo inaleta utukufu kwa Bwana. Amina. Na kuwepo new model, lakini mwanamke yule yule, tengeneza tu, mpige sabuni ya kutosha, mafuta mazuri, mvalishe nguo zinazoeleweka. Amesimamishwa kwako huyo. Amina. Sasa jamani, makubwa haya jamani. Na kwa kama madhabahu ya Bwana, wakati ule tulikuwa na madhabahu ya mbao. Hapa tunasimama kwenye madhabahu ya mbao ndefu ndefu tu hivi, tunaifunika funika na vitambaa. Lakini ukafika wakati Bwana akatubadilishia, akatupa hii. Inawezekana kubadilishwa, lakini mwanadamu habadilishwi jamani. Ni huyo huyo, si ndio? Anabaki huyo huyo, hakuna tena mwingine. Tuangalie Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 13. Tuangalie kwa habari hii jamani, kweli kabisa. Luka 15 mstari wa 11 mpaka wa 13, maandiko yanasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huyu ni mwana mpotevu, kama jinsi ambavyo sisi tunaokolewa na Bwana, anatusimamisha alafu tunageuka nyuma. Huyu mtoto alimwambia baba yake, baba, ninaomba unipe mali ambazo zinaniangukia, zilizo za kwangu, naomba unipe nifanye ninavyotaka. Baba bado yupo, watu wanaanza kurithi. Baba bila uchoyo akamgawia, akampa sehemu yake. Alipopewa sehemu yake na nyumbani pakawa pabaya. Nilipoponywa na kanisani pakawa pafai. Nilipopata kazi nikawa busy, hata kanisani siwezi kuja. Nilipopata mume ikawa jamani, nikiamka asubuhi mambo yamekuwa mengi, mume wangu haogi maji ya baridi, kwa hiyo namchemshia maji, namnyoshea nguo, sijui nafanyaje, chai yenyewe anasema ni ya moto sana mpaka nimpozee pozee, yaani hapo hawezi kula nikiwa mbali, yaani mpaka tena mimi niwepo karibu. He jamani, he? Nilikuwa saa 1:30, sasa hivi nakuja saa 5. Nimepewa mume hapa. Ndio huyo mtoto kaenda katapanya mali zote kwa uasherati. Akawaza moyoni mwake, ukiendelea kusoma pale chini, kwamba ni afadhali nikarudi kwa baba. Akaanza sasa, yeye alikuwa amesimamishwa, akarudi kukaa. Kukaa maana yake ni kwamba akaanza kuwaza aende kwa baba yake, angalau hata akawe mtumishi kama watumishi wengine, watumishi wale wa nyumbani, wafanyakazi tumezoea kuwaita. Hili neno mimi huwaga naliona kali kweli. Huyu mfanyakazi wangu, kwa maana huwa anafua, anapika, anadeki, anafanyaje, huyu ni mfanyakazi wangu. Akatamani aende kuwa mfanyakazi nyumbani kwao. Uzuri kwa Yesu sio hivyo. Na hata yule baba naye pia hakufanya vile kwa mwanae. Akamkaribisha, akafanyaje, akampa chakula, akampa mavazi mazuri. Ndivyo Yesu alivyo. Kama nimetangatanga kule, nilimkimbia nikaenda huko, alafu nikaona imekuwa magumu, nikarudi nikamwambia baba, kweli nilikukosea, nilikwenda kule kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu, nimezunguka huko, lakini hakuna nilichopata. Naomba baba unisamehe, nimerudi mwanao. Chozi la kueleweka, maneno kabisa yanayogusa moyo wake, atanisamehe na wala hata nifanya kuwa mfanyakazi, nitakuwa mwana vile vile nilivyokuwa. Amina. Kwa tabaki kwenye ile ile nafasi aliyokuwa amenipa kama mwana, tarudi pale. Ila tu sasa nikishupaza shingo ndio naambiwa itakuwa vigumu hata kurudi kwa Bwana. Ile shingo inaweza ikavunjika, ina maana nitakufa katika uovu. Lakini huyo mtoto akasema hapana, nirudi tu kwa baba. Kula maganda ya nguruwe haiwezekani, ni afadhali nikarudi kwa baba. Nikamwambia baba, kweli nilikuwa nimekukosea. Lakini kabla hata hajasema, baba kamuona mbali anakuja, akasema mbona yule kule ni kama Glory. Akaja ananikimbilia, akaniangukia shingoni, akanibusu. Na maana yake nini? Kwa Yesu anakuwa ameuona moyo wa Glory kwamba sasa umegeuka, umebadilika, anatamani arudi tena, ananisoma ndani, nimemaanisha nini? Kwa hiyo anaanza kunisamehe hata kabla sijafika. Anaanza kusema hakika mwanangu amerudi tena, mwanangu ameacha matapiko, naona moyo wake amemaanisha harudi tena, ananisamehe. Mungu wetu ni wa rehema. Amina. Anaturehemu kama nimemaanisha kweli kutaka msamaha. Tunaona huyo alirudi na akapokelewa. Lakini kubwa kabisa tunaloliangalia ni kwamba nijaposimamisha, hii Bwana amenisimamisha kwenye ufalme wake, ameniokoa, amenitoa huko kwenye mahangaiko ya dunia. Hebu nisimame. Duniani kule hakuna uzima. Amina. Nilikuwa ni mchawi, ameniokoa. Tena nirudi kwenye uchawi, inawezekanaje jamani?
Narudije tena kule wakati kuna panga ziko nje nje zinataka kuniangamiza? Inakuwaje? Lakini namna nikarudie rudie tu tena. Namkuta njia panda amevaa tu sembele sembele, anageuka geuka huku na huku. Tena umeanza kugeuka geuka lini? Si wewe ulikuwa umeokolewa kabisa. Kuna mtu akakatishwa tamaa. Ni mwinjilisti sijui, mwinjilisti ndiyo. Akakamatwa anawanga. Kuna mtu alikuwa ameamua kuja kwa Yesu, eti kuona mwinjilisti amekamatwa anawanga, akasema hili jambo siliwezi. Yaani mwinjilisti kabisa amekamatwa. Kila akimuuliza ni kule vijijini, anaulizwa kwa Kisukuma, na hapa unafanya nini? Yeye jibu lake lilikuwa zunguka zunguka zunguka, yuko kama alivyozaliwa. Sasa yule mtu akakata tamaa kuona kwamba kama mwinjilisti anafanya hivi na mimi je? Yaani kama unavyoona, yaani kama Glory ambaye kila siku anatufundisha, alafu amekuwa amekamatwa hapa, yuko hivi hivi, anazunguka zunguka njia panda, juu ya kaburi ndio anaruka, anafanyaje? Yuko sijui wapi wapi, yaani anafanya vitu vya ajabu ajabu, anaona anakata tamaa kwa sababu yangu. Hapana, hatutakiwi kukata tamaa kwa sababu ya mwanadamu, bali tunatakiwa kusimama kwa aliyetusimamisha. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka, ana ushindi kwa ajili yangu, wala si kwa ajili ya mwingine. Lakini sasa namwangalia mtu, namwangalia baba nabii, namwangalia mama yetu askofu, nasema hamna. Yaani kama askofu amefanya hivi inakuwaje? Kumbe mimi nilitakiwa tu kwamba hapana, huyu ni mama yangu, nitamwaga machozi mbele za Bwana. Hapana Bwana, huyu mama kuna mahali amenitoa, ameniombea, amekesha kwa ajili yangu. Baba, hapana, hiki kilichomkuta hebu muondolee. Huyu ni baba yangu nabii, anakesha kwa ajili ya roho yangu. Hebu Bwana badilisha mambo haya. Sio kwamba nikate tamaa, nirudi nyuma, nimwache Bwana kwa sababu eti aliyetangulia mbele yangu sijui amekuwaje. Hapana, hapana, hapana. Hata Yesu mwenyewe aliwasaidia wanafunzi wake, alimwambia Petro, wewe yaani kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Ripo shakarabasika yandarabasandarabasika rapokosakarabasia ripo shekerabo yamandorabasakaribo ripokoshakarabasika. Mwanadamu, mwanadamu, simama kwa Bwana aliyetusimamisha, tusimame naye. Ana kila kitu tunachokihitaji, ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, ana ushindi unaotafuta, ushindi wowote unaotaka Yesu anao. Matapishi yale ya mbwa hayana chochote ndani yake, bali Yesu peke yake. Wewe alimwambia Petro, kabla jogoo hajawika mara utanikana. Ni kweli alimkana, lakini baba alipofufuka akaenda ufukweni akawakuta wanawe hawana hata kitoweo. Akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakasema tuko hivi hivi. Yesu akasimama kwa upya. Yesu akasimama kwa upya akawapa kitoweo, maana alikuta tayari wamekwisha kumwandalia, alikuta wameweka mkate kwenye makaa na samaki. Oh, ujapokimbia huko, Yesu amekuandalia chakula, Yesu amekuandalia neno lake, ukija kuponya kwa hilo neno. Amina. Oh, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Oh, Yesu atusaidie tumpende siku zote. Oh, Yesu atusaidie tusiende kushoto wala tusiende kulia kwa ajili ya utukufu wake. Oh, huyo ni Yesu, sio baba yangu, sio mama yangu. Unaponiona hapa sasa hivi mimi ndiye mtu ambaye baba na mama hawapo tena. Oh, lakini Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, ninaye, ananiamsha salama, ananilinda, ananitunza. Hayo matapiko ni ya nini? Baba alifanya sehemu yake na mama akafanya sehemu yake. Yesu akasema sasa nyinyi imetosha, mimi ninaye huyu siku zote. Amina. Warumi 6:4 mpaka 13, ila Wakolosai sijui tulisome hapa na Wakolosai 3:5 mpaka 9. Oh Yesu, Nisaidie, niwezeshe. Na pia andika Mathayo 12:43 mpaka 45. Hapo anasema pale ambapo Yesu anakuwa ameniokoa, alafu nikayarudia yale ya zamani, hali yangu itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali inakuwa mbaya. Tasoma ile andiko Wakolosai 3:5 mpaka 9. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Yesu hataki ibada za sanamu baada ya kutuokoa. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Mstari wa 9, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi mambo yalivyo, hatutakiwi kurudia tena. Nimetolewa kwenye uongo nisirudi, nimetolewa kwenye uasherati nisirudi. Jamani, jamani wadogo zangu, jamani, jamani kaka zangu, jamani wa mama, jamani wa baba, usije ukamwona mume wako amekuwa mtu wa zamani, usije ukataka mke new model. Hapana, Yesu hataki, anataka yule yule aliyekupa mwanzo. Huyo ndio mume wako wa kweli. Usije ukamfananisha mwanadamu na kitu. Amina. Yaani usije ukamfananisha hata na fedha mwanadamu, ukaona kwamba nilimlipia mahali nyingi sana, sasa nimemtumikisha imetosha. Wewe kila siku muone kama ndio bado yuko kwenye nailoni. Nimesema hivyo, umenielewa? Wewe umenielewaje? Niliposema kwamba kila siku mke wako muone kama ndio bado yuko kwenye nailoni. Naomba mtu aniambie nilikuwa namaanisha nini?
Sema wengine hawajasikia.
Muone mpya kila siku. Amen. Ndivyo ilivyo. Tunapokwenda kununua magodoro yanayotangazwa kila siku, linakuwa liko kwenye nailoni. Ni jipya. Sasa kinachotakiwa kwa mke au mume, hebu muone kila siku ndio umemtoa dukani, kwa wazazi wake ndio dukani ulipokwenda kupatana nao. Kama lile godoro ulipolinunua lipo kwenye nailoni jipya kila siku. Hata kama mtu akikwambia mke wako siku hizi mbona hata akivaa nguo hazishuki, unamuuliza kwani ziko juu ya mti? Ziko kwa mtu bwana, amevaa na amependeza. Mume wako mbona siku hizi yuko hivyo, anavaa masuruali mabuga? Mwambie he, hayo ndio Yesu anayataka. Hataki zile suruali ambazo mpaka umwite mtu akusaidie kuvua. Amin. Sasa yani wewe ndio umpe thamani mume wako, yani wewe mume wako ndio akuthaminishe kwa watu. Inategemea yeye anakusemaje kule. Usije ukatena hapo, ndugu vijana wa dada, yani hilo eneo ni la kuangalia sana. Usikurupuke kwenye kuoa, usikurupuke kwenye kuolewa. Tulia, kumbuka huyo mtu utakaa naye miaka mingi kuliko miaka uliyokaa na mtu yoyote, kuliko miaka uliyosoma, kuliko miaka uliyokaa na wazazi wako. Huyo mtu utakaa naye miaka mingi kwa kadri Bwana atakavyowajalia kuishi. Umemuoa labda na miaka 25, Bwana akakuweka ukaishi miaka 100, unaye. Angalia hiyo miaka, alikaa na wazazi wake kwa miaka hiyo au alisoma miaka hiyo. Kumbuka wewe dada, wewe baba, ndio utakaa na huyo mtu kwa mapungufu alionayo. Hakuna cha kusema nikatafute new model, sio show ya magari. Huyo ni mwanadamu, ana utukufu wa Mungu ndani yake. Amina. Kwa hiyo angalia sana utukufu wa Mungu, usiondoe hizo. Naomba niongeza au swali. Nimesema mengi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, alafu mume wangu sasa hajaokoka. Huyu mwanaume anataka kunirudisha nyuma. Nawezaje kumuona ni new model?
Jamani, majibu, majibu, majibu. Majibu, swali limekuja. Mume wake hajaokoka.
Lakini anataka kumrudisha nyuma, alafu yeye hataki majibu.